Kwa hivyo tunawakaribisha nyote, wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa maskini, aliyesoma na asiyesoma, na tutaweza kuanza na maombi, halafu baadaye moja kwa moja basi tuweze kuingia ndani ya maandiko matakatifu, kwa sababu huo ni utaratibu ambao Mungu ameweza kutupa kwamba tuanze na maombi. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba, halafu tuweze kuingia ndani kwa somo la jioni ya leo. Wacha na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru, ni asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa ya kuweza kupeperusha neno lako maeneo haya ya Kanyayo. Kuwa pamoja nasi, tujalie, tuondolee shida za yule mwovu shetani, majini na mapepo uzidi kuwakemea, na hata shetani uzidi kumkemea asipate nafasi tena, bali utujalie wewe na malaika wako watakatifu, Yesu akaweze kutamalaki maeneo haya. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani, amen. Baada ya maombi basi tutaingia moja kwa moja kwa somo, na tunaanza na makaribisho. Kitabu kinaitwa 49, mstari wake ni wa kwanza, Zaburi. Kitabu kinaitwa Zaburi 49, mstari wake ni wa kwanza. Tusikie vile Biblia inasemaje.
Na kitabu kinasema, sikieni haya
Sikieni haya
enyi mataifa yote,
enyi mataifa yote, mpaka wenye wako Kanyayo.
sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani,
Kwa hivyo ni wale wote ambao wanakaa duniani, Mungu anasema wasikilize,
watu wakuu na watu wadogo, wote pia, tajiri na maskini, wote pamoja.
watu wakuu na watu wadogo, wote pia, tajiri na maskini, wote pamoja wanaalikwa kwa mkutano huu, na tutaweza kuwaamkua kwa salamu. Ezra 7 mstari wake ni 12. Tuwaamkue kwa salamu, halafu moja kwa moja tuweze kuingia katika somo ya jioni ya leo. Inasemaje? Kitabu ni cha Ezra 7:12, yaani ni salamu kwa wana Kanyayo. Hebu tuzisikie. Kitabu ambacho kinaitwa Ezra 7:12. Kipita Samueli wa kwanza, Wafalme, Mambo ya Nyakati, basi unaanza kutafutia Ezra pale, zimepakana na Nehemia. Ikikosekana 7:12 inasemaje?
Ezra ngapi? Inasema Artashasta
Artashasta
mfalme wa wafalme
mfalme wa wafalme kwa Ezra Yaani huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Artashasta akamwandikia Ezra barua, na Ezra alikuwa ni kuhani
kwa Ezra kuhani, mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni,
na mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni.
Salamu kamili, salamu kamili wa kadhalika.
Ate Wakadhalika. Kwa hivyo wanakanyayo tunawapa salamu kamili wakadhalika. Nadhani mumeweza kupokea salamu hizo, na baada ya salamu sasa, wacha tuingie katika somo na kile ambacho Mungu ameweza kutuwekea amana ni Injili. Hebu soma kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza 2:4. Mungu ametupa kibali tuweze kuhubiri injili yake, tuweze kuhubiri maandiko matakatifu na ni jinsi yalivyo. Na basi ukiwa utahudhuria mkutano huu, basi utakuwa ni mwenye kushuhudia pamoja nami ya kwamba tunazingatia maandiko matakatifu jinsi yalivyo bila kuongeza Wala kupunguza, kwa sababu hiyo Mungu amekataa. Inasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 2:4.
Ehe.
Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili.
ate tuwekewe amana nini?
Injili.
Tuwekewe amana Injili.
Ndivyo tunenavyo,
Na ndivyo tunenavyo. Injili ndiyo tutakayonena hapa, sio jazba, sio furugu na sio mambo ya kusikia hapa na pale, bali ni mambo yaliyo ndani ya Biblia.
si kama wapendezao wanadamu,
Kwanza kuna jambo tutazingatia sisi, jinsi ambavyo Mungu ametuwekea amana Injili, hatutakuwa kama wampendezao ama wapendezao wanadamu. Ehe.
bali wampendezao Mungu aliyetupima mioyo yetu.
Bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Kwa nini andiko hilo liko hivyo? Kwa sababu ndani ya maandiko kuna jambo ambalo linaweza kusomwa ama linaweza kuhubiriwa, basi ikakuwa watu wanaanza kulalamika. Lakini wanafaa kuelewa watu wa Mungu wanampendezaga Mungu. Ndipo unaangalia ya kwamba ndani ya Matendo ya Mitume, hebu soma 5:19. Tuangalie Matendo ya Mitume 5:19, kuna jambo linasema. Inasemaje?
Inasema lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Ehe. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anatuagiza kupitia malaika wake ni kuweza kunena maneno ya uzima wa milele. Hiyo ndiyo ambayo imeweza kutuleta hapa, kuweza kuleta maneno ya uzima wa milele, sio zile ambazo Paulo anamwambia Timotheo hadithi za kizee zikatae. Hebu soma Timotheo wa kwanza 4:7. Mungu anasema hadithi za kizee tuzikatae. Inasemaje? Timotheo ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7. Inasemaje? Na msomaji kwa unasoma tu. Inasemaje? Timotheo ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 7.
Kitabu ni Timotheo.
Wa kwanza 4:7. Kaka Timotheo imekuwa ni mtihani. Timotheo wa kwanza 4:7.
Inasema, bali hadithi za kizee
Inasemaje? Kuna kitu Mungu anasema, bali hadithi za kizee
zisizokuwa za dini
zisizokuwa za dini, Mungu anasema tuzikatae.
uzikatae, nawe ujizoeshe kupata utauwa,
Tujizoeze kuweza kupata utauwa, kujipeana kwa Mungu. Ehe.
kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili
Kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa
kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote,
lakini utauwa ufaa kwa mambo yote, yani
yani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye.
Na ya ule ujao. Kujipeana kwa Mungu kuna faida kwa maisha haya na kwa maisha yajao. Kwanza tumeangalia kwamba Mungu ametuwekea amana Injili, na kile hatutafanya ni kuweza kuchanganya neno la Mungu na uongo. Yaani jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyo la kweli, basi tutaweza kulinena hivyo. Hebu tupe Petero Wakorintho wa pili 4 mstari wa 2. Wakorintho ni wa pili 4 mstari wa 2. Yaani ukweli haufai uchanganywe na uongo. Na ndipo unaona shida ambayo imeingia kwa hata wale ambao wako ndani ya imani tofauti, wamekuwa na jambo la kuweza kuchanganya ukweli na uongo. Inasemaje?
Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
Tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, yaani mambo ya giza, mambo ya siri. Ehe.
wala hatuenendi kwa hila,
Wala hatuenendi kwa uongo,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli
bali tunaidhihirisha iliyo kweli.
twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Kwa hivyo sisi hatuchanganyi neno la Mungu na uongo, basi tunanena iliyo kweli, na tutakapoendelea basi utaweza kuwa kushuhudia pamoja nasi ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Tunaunena ukweli pasipo kuchanganya na uongo, tunanena jinsi maandiko yalivyo. Sasa tunapozidi kuangalia maandiko matakatifu ya kwamba yule ambaye huwa anaongea uongo, maandiko yanasema yeye ni wa muda kitambo, ama ni wa kuweza kuisha baadaye. Yaani uongo hauwezi kusimama milele. Kweli ndiyo itakayosimama milele, na ni jawabu lako kuweza kujishikanisha na ukweli ambao utadumu milele. Hebu soma kitabu kinaitwa Methali 19:5. Yaani muongo hatakosa thawabu yake, hatakosa adhabu. Inasemaje? Methali 19:5. Maandiko matakatifu yanasemaje?
Shahidi wa uongo
Shahidi wa uongo nini?
hakosi ataadhibiwa,
Huyo hakosi kuadhibiwa,
wala asemaye uongo
wala asemaye uongo huyo hataokoka.
hataokoka.
Kwa hivyo kama unapendezwa wewe kuokolewa, kama unapenda Yesu atakapokuja akuokoe, basi lazima ukuwe mwenye kuongea ukweli, bali sio kuongea uongo. Hebu soma kitabu hicho hicho tu 19 mstari 11.
Busara ya mtu huiahirisha hasira yake.
19:11.
Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ghadhabu ya mfalme ni kama ngurumo ya simba.
Fikisha pale. Na hata afadhali ukuwe maskini lakini usikuwe muongo. Afadhali maskini kuliko muongo. Soma hiyo tu 19 mstari 21. Methali 19:21 mstari inasemaje?
Inasema
Ehe.
mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Kumbe wanadamu hawafai wategemee nyoyo zao, wanafaa wategemee neno, kwa sababu moyo huo ni mdanganyifu. Utakudanganya hii njia iko sawa, lakini unapoingia ndani ya maandiko unaiona haiko sawa. Sasa tuangalie, hebu soma mstari wa 22. Tumeona ya kwamba watu haufai utegemee moyo wako ama mawazo yako kusema ya kwamba hii njia iko sawa, bali unafaa maandiko matakatifu ya kuongoze kusema hii njia ndiyo iliyo sawa. 22.
Haja ya mwanadamu ni hisani yake, na afadhali maskini
Ehe. Afadhali uwe maskini Kwa hivyo afadhali maskini kuliko muongo.
kuliko mwongo.
Ona kaba muthĩni gũkĩra mũndũ wa maheni. Afadhali maskini kuliko muongo, kwa sababu waongo wote ataenda wapi? 22:15 Ufunuo, ama soma 21:8, kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi, wachawi, hao waabuduo sanamu, waongo wote, waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ate. Ni wapi?
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Unaweza ukaagamia kifo cha kawaida ukiwa mtakatifu, lakini kama utakufa ukiwa mwenye dhambi, mwongo, ukufe kifo cha kawaida, utaweza kuingia motoni baadaye. Lakini ukifa ukiwa mkweli, wewe utaweza kufufuliwa na Yesu aliye mkweli pia, jinsi ambavyo Mungu alimfufua Yesu ataweza kukufufua pia nawe. Na sasa kile ambacho tutaangalia ndani ya Biblia ni yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyaelewa kwa nyakati hizi za mwisho, na kile ambacho Mungu amezidi kutuongoza ndani ya maandiko matakatifu ni tuweze kuzingatia neno lake. Hakuna anayefundisha kama yeye Bwana. Kwa hivyo tunafaa tuzingatie mafundisho ya Mungu. Kuna mafundisho mengi duniani ya watu, ya shule, ya mambo ya kiuongo na mengine, hata makanisa mengine yanafundisha uongo, lakini watu wanafaa kukubali kufundishwa na Mungu. Mungu anapoongea hutamka iliyo kweli. Hebu soma 36 mstari 22, kitabu ni cha Ayubu. Hakuna anayefundisha kama Bwana. 36:22, kitabu chake ni cha Ayubu. Inasemaje?
Ayubu 36
22.
Tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake.
Ehe. Ndiyo.
Ni nani afundishaye kama yeye?
Kwa hivyo andiko linauliza, ni nani afundishaye kama Bwana? Hakuna. Hakuna anayefundisha kama Mungu. Mungu ndiye mwalimu, ndiye mwenye kufundisha, kwa sababu yeye amehitimu, kwa sababu yeye anapotamka hutamka yaliyo kweli. Na Mungu anasema ya kwamba tuweze kusikiliza sauti yake, tusitake kuweza kumgeuzia visogo vyetu. Hebu soma Yeremia 33:32. Tuangalie 32:33 Yeremia. Tuangalie kwamba Mungu ndiye huwa anafundisha na anasemaje? Tusiweze kumgeuzia visogo vyetu, bali tuweze kuzingatia iliyo kweli. Inasemaje?
Kitabu ni Yeremia 32.
33.
Tena wamenigeuzia visogo vyao,
Kuna watu Mungu ambao anatoa habari zao, anasema wamemgeuzia visogo vyao,
wala si nyuso zao,
wala hawajamwelekeza Bwana nyuso zao.
Ingawa naliwafundisha, Naliwafundisha, Naliwafundisha.
Ate nalifanyeje? Ate Mungu alifanyeje? Ndiyo.
Niliondoka mapema na kuwafundisha, lakini hawakunisikiliza.
Lini? Usikue ni hao ambao walisema hawatasikiliza maneno ya Mungu, bali uweze kuyafurahia kama huyu Yeremia. Maneno ya Mungu yalipopatikana, aliyafurahia, aliyara, aliyaweka ndani ya moyo wake, ni kama ni kuyara ameyara. Yeremia 15:16. Neno la Mungu linafaa likuwe ni shangwe kwetu na furaha. Na ndipo unaona ya kwamba ni kweli neno la Mungu linapofika, watu wengi huwa wanaligeuzia visogo vyao. Kama ni wanasiasa wako hapa na vile wanakuwaga waongo, watu wangekuwa wamefurika wakisemaga muheshi, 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 muheshi ni wewe. Lakini neno la Mungu, elimu ya mbinguni ikifika, basi unaona watu hawana jitihada katika kutaka kuweza kusikia yanayotoka mbinguni, yaliyo ya kweli, yanayodumu milele. Na hebu uweze kujiepusha na hapo kwamba wewe unafaa kuenzi mambo ya rohoni, mambo ya mbinguni ndio unafaa kuyaenzi, mambo ya kidunia unayatupilia mbali. Inasemaje?
Maneno yako
Maneno ya Mungu, Yeremia anasema, Yeremia anaongea Mungu na Mungu anamwambia maneno yako yaliyoonekana nami nikayara, yani nikayaweka ndani ya moyo wangu kama ni kuyara nimeyara.
yaliyoonekana, nami nikayala, Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu.
Kwa hivyo maneno ya Mungu yalikuwa ni furaha kwa Yeremia. Na
Na shangwe ya moyo wangu.
Na yalikuwa ni shangwe ya moyo wa mtumishi huyo ambaye alikuwa anaitwa Yeremia. Na furaha ni kwetu wakati ambapo neno la Mungu litakapofika, basi tutaweza kulila likae ndani yetu. Kwa nini? Mungu anataka neno lake likuwe ndani ya nyoyo zetu. Yaani ni huzuni sana kuona ya kwamba bado maneno ya Mungu yako katika kitabu. Hebu tuone, Mungu unataka maneno yako yawe katika kitabu ama yawe katika nyoyo zetu? Hebu soma 22:22 ya Ayubu. Tuangalie, je, maandiko ya Mungu yanafaa yakae wapi? 22:22. Na kuna watu ambao wamefanya ndani yao vikao vya hadithi za kizee, vipindi na movie, mambo ya kidunia, mipira. Watu wengi wamefanyia Mungu kitu kinaitwa injustice. Mungu ndiye aliyewaumba, lakini wao wamefanya nyoyo zao kuwa ni mahali pa dunia kuweza kumwaga takataka. Lakini kumbe moyo wa mwanadamu, Mungu mapenzi yake ni neno lake likae ndani. Hebu soma hiyo.
Uyapokee
Nini?
tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
Ehe. Yaani kwanza tunasihiwa ya kwamba uyapokee tafadhali maneno yanayotoka kwa kinywa cha Mungu,
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
ate na maneno ya Mungu yawekwe wapi?
Moyoni.
Maneno ya Mungu yawekwe wapi?
Moyoni mwako.
Ehe.
Ukimrudia Mwenyezi
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa.
utajengwa.
Unajua shetani kazi yake ni kubomoa na kuharibu. Hataki ujengeke kiroho, anatakaga akubomoe na mambo ya kidunia. Mungu akikujenga kidogo anakubomoa na kimuvi fulani na kimupidi fulani, mpira fulani, porojo fulani, mambo ya kidunia tu. Hiyo ndio anatumiaga kubomoa watu, ujenzi ambao Mungu ameufanya ndani yetu wa kiroho. Na ili wewe uendelee kujengeka kwa Mungu, kile unafaa ufanye ni kuweza kujiepushana na mambo ya kidunia, ukimwalika Yesu kila wakati akuwezeshe kudumu bila kukunywa muvinyo wa dunia, bila kukunywa mambo ya kidunia. Ukimrudia Mwenyezi
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa.
Ndiyo.
Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako,
Ukiondoa uovu, udhalimu bali na hema yako,
nawe hazina zako ziweke mchangani,
hazina zako ziweke mchangani,
na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito.
Ehe.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
Kumbe yule ambaye anafaa kuwe hazina yetu ni Mungu. Watu wamejiwekea hazina tofauti tofauti, lakini usipoweka Mungu awe hazina yako, basi wewe ni kama unakimbiza upepo. Kwa nini? Hapa duniani huwezi beba chochote isipokuwa ukuwe na Mungu ndani yako, ukuwe na imani ya kweli, ukuwe na Yesu ndani yako. Hakuna kitu kingine unaweza beba duniani hii, ama kuna kitu kingine unaweza beba? Nini hicho? Si akina Kibaki walikuwaga walibeba nini? Inasemaje?
Atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Kwa hivyo yule ambaye, na unaona watu wanaamkaga mapema kutafuta fedha, na sasa inafaa hivyo wanatafutaga fedha, bali basi wamtafute Mungu hata na zaidi. Unaona mtu kama ni kazini anaingia mapema, lakini kama ni mambo ya Mungu ni mwenye kuchelewa, lazima achelewe tu. Lakini ikifika ni mambo ya fedha, hata kama ameandikwa kazi Kenyatta Road na anatoka hii Kanyayo, ataamuka saa 10 ndio afike on time. Lakini watu wamebadilishiwa kitu kinaitwa priority. Badala watu waenzi mambo ya rohoni, wameenzi mambo ya duniani. Hayo ndio wamepea kipaumbele. Yaani shetani amepata kutawala kwa asilimia zaidi ya 50 kwa wanadamu. Mambo mengi ambayo wanadamu wanahusika nayo, ukiyachunguza kwa njia ya maandiko haya, kiongozi ni shetani.
Tumeona neno la Mungu linafaa likae ndani ya nyoyo zetu. Hebu soma 3 mstari wake ni wa 5 ama anza 6, kitabu kinaitwa Methali 3:6. 3:6
Methali.
Methali.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Ehe. Kwa hivyo katika njia zako zote unafaa umkiri Bwana,
naye atayanyosha mapito yako.
naye Bwana kuna kitu atafanya, atayanyosha ya mapito yako. Ehe.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana.
mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Na kumbe unafaa kujiepusha na uovu, unafaa kumcha Bwana. Na usiwe mwenye hekima machoni pako, bali uzingatie Mungu anatakaje. Tunafaa kung'ang'ana kufanya kile ambacho Mungu anataka, sio kile wanadamu wanataka. Watu wengi wamekuwa ni wenye kutaka kuwafurahisha wanadamu, bali inafaa tumfurahishe Mungu aliyetuumba. Na ndipo tunaangalia Mungu ndiye mwalimu, ndiye anayetufundisha. Na ndipo unaona ya kwamba wanadamu wakikubali kufundishwa na Bwana, amani yao itakuwa nyingi. 54:13 wa Isaya. 54:13, kitabu kinaitwa Isaya. Inasemaje?
Inasema,
Ehe.
na watoto wako wote
Na watoto wa Adamu wote
watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
na ita. Kwa hivyo watu wakiweza kubali kufundishwa na Bwana, basi amani yao inaweza kuwa nyingi. Kwa hivyo kile ambacho kinazuia watu wasiwe na amani katika maboma zao, majirani wanapigana, familia wanapigana, mzee na mume wanapigana, ni kwa sababu ya kutokubali kufundishwa na Bwana. Watu wakikubali kufundishwa na Bwana, amani yao itakuwa nyingi, watakuwa na amani rohoni. Na ndipo tunaona ya kwamba amani hauwezi nunua dukani. Amani hauwezi nunua. Ama kuna duka moja inauzaga amani huku Kanyayo, najua labda sijui. Hakuna duka ambayo inaweza kuuzia amani, ataniuzia amani kilo 3. Maidi utaenda ununue kilo 3 ndio, lakini amani ataniuzia amani kilo 3, hiyo haiwezekani. Hata supermarket gani, hata wapi, hakuna pahali amani inauzwa. Amani ni Mungu anapeana, furaha ni Mungu anapeana. Na ndipo unaona wanadamu wanafaa kumtegemea Mungu anayewakirimia vitu vyote ili waweze kushiriki mibaraka yake. Yaani kile ambacho huwa tunashiriki, furaha, amani, upendo, ni mibaraka inayotokana kwa Mungu. Hebu sasa tuangalie neno hili la Mungu ni upanga ambao Yesu anasema yeye ndiye aliuleta, akaleta neno la Mungu duniani ili watu waweze kuadalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na jinsi ambavyo tunaangalia ya kwamba katika kinywa cha Yesu kuna upanga. Hebu kwanza soma 10:34 Mathayo 10:34, kitabu kinaitwa Mathayo. Inasemaje?
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Nali
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
si bali. Na hii si amani hii ya kawaida. Amani ambayo Yesu anaiongelea pale ni kwa wale ambao wanaenda kinyume na maandiko, basi hata kama Mungu anawapenda vipi, hao hatakuwa hawana amani, kwa sababu maandiko yametangulia kusema hivyo. Yaani tunatafuta njia ambazo zinafanya wanadamu wakose amani. Kujiua kumekuwa kwingi, vifo vimekuwa vingi, watu wanaendelea kuzozana hapa na pale. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekataa upanga Yesu aliyouleta, na tutauangalia ni upanga mgani. Hebu kwanza soma 48:22 Isaya, kwamba waovu hawawezi pata amani.
Kwa hivyo kama hata una amani, pia unafaa kujichunguza. Je, mimi ni muovu? 48:22 ya Isaya.
48. 22.
22 inasemaje?
Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Hapana amani kwa wabaya, Asema nani?
Bwana.
Amani kwa wabaya itoke wapi? Hapana amani kwa wabaya. Kwa hivyo ili udumu katika amani, lazima uweze kuwa mtu mzuri, mtu mwema ambaye anaenda sawia na neno la Mungu, anamfuata Kristo kokote aendako. Hebu sasa tuangalie huu upanga ambao Yesu aliuleta ni nini? Unaitwa upanga wa Roho. Waefeso 6:17. Ama kwanza soma 19:15 kitabu cha Ufunuo. Tuangalie katika kinywa cha Yesu kuna upanga. Inasemaje?
16.
19:15.
19:15.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Na upanga mkali
Na upanga mkali
hutoka kinywani mwake,
hutoka kinywani mwake Yesu,
ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Kwa hivyo katika kinywa cha Yesu kuna upanga mkali. Huu upanga mkali ni upi? Tupe Waefeso 6:17 sasa tuweze kuangalia huu upanga ni upi ambao Yesu aliuleta, ambao watu wakiuzingatia basi watakuwa na amani. Hawatakuwa wenye kukosa amani, watakuwa na amani na amani tele inayotoka kwa Yesu Kristo. Inasemaje?
Tena ipokeeni chapeo wokovu, na upanga wa Roho.
ya ndiyo, Atena nini?
Upanga wa Roho.
Atena nini?
Upanga wa Roho.
Ndiyo. Safiri.
Ambao ni neno la Mungu.
Kwa hivyo huo upanga wa Roho ni neno
la Mungu.
Yesu akaleta upanga duniani, akaleta neno la Mungu duniani, na ndipo unaona tunauzingatia huo upanga wa kiroho. Huu ndio wa kuweza kuangusha kila kazi ya shetani. Upanga huu ndio wa kuangusha kila kazi ya shetani. Hebu soma 49 mstari wa pili ya Isaya. Yesu ametupa kuweza kunena maneno haya, ni kama ameweza kufanya vinywa vyetu upanga. Kwa nini? Kile tunakihubiri ni neno. Inasemaje?
49.
Mstari wake ni wa pili.
Inasema, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Naye Mungu amefanya vinywa vyetu kuwa kama upanga mkali
katika kivuli cha mkono wake.
Hatafikisha pale. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amezidi kutaka ni upanga huu wa Roho, neno la Mungu liweze kufanya kazi duniani, kuweza kuondoa uongo wote, uovu wote na kuweza kupanda ukweli. Kwa nini? Hebu soma Mathayo 13:15. 15:13. Mathayo 15:13, ya kwamba kile ambacho Mungu hakukipanda, Baba yetu aliye juu mbinguni hakukipanda, kitang'olewa.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
nani? Kwa hivyo kila pando asilolipanda Baba wetu wa mbinguni litang'olewa. Sasa wacha tuangalie kidogo. Hebu sasa tuweze kuamini huu ni upanga. Wacha tuzingatie kitu kidogo hili neno. Hebu tuangalie kitabu ambacho kinaitwa 24:5 Isaya.
Ndio uone ya kwamba neno la Mungu ni upanga. Yaani tunaangalia, je, ni kweli neno la Mungu ni upanga? Hebu kwanza tupe hiyo.
Tena dunia imetiwa unajisi
Ehe. Hii dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa.
kwa watu, kwa watu. Kwa hivyo si wanyama, mbuzi haziko pale, ni watu. Ndio unaona wakati wa corona wanadamu ndio walivaa maski wakiambiwa wa social distance, wasipigwe na corona, wasiangamizwe na corona. Ama wanyama waliambiwa wavae maski. Kumbe dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Kwa maana
Ama ng'ombe na mbuzi na punda hazikuwa zinapumua hii hewa, bado tulikuwa tunapumua, hazingeshikwa na corona. Kwa nini ni watu tu walikuwa wanashikwa na corona na wanakufa? Inasemaje?
inasema kwa maana wameziasi sheria,
Ehe, wameasi sheria za Mungu
wameibadili amri,
na wameibadili amri
wamelivunja agano la milele,
na wamelivunja agano la milele. 6.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Nini ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
na hao wanaoikaa
na hao wanaoikaa
wameonekana kuwa na hatia.
Wanadamu wanaokaa duniani wameonekana kuwa na hatia.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wachache tu.
Ehe, ehe, wakawa Kwa hivyo ndio unaona kukawa na maangamizi wakati wa corona. Kwa nini? Watu wanaokaa duniani wamehesabika kuwa na hatia. Kwa nini wanahesabika kuwa na hatia? Kwa sababu wamekuwa ni wenye kupea uongo kipaumbele. Wacha nikuonyeshe njia moja, ama nikuonyeshe kikundi kimoja ambacho wamekubaliana na uongo. Hebu kwanza soma kitabu kinaitwa 8:32 Yohana. Yohana 8 mstari wake ni 32.
8.
32.
Tena mataifa
Ehe, somaji. Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo Kwa hivyo tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru. Na hii kweli ambayo tutaifahamu ni kweli ya maandiko matakatifu, jinsi ilivyo katika Biblia, neno la Mungu. Hebu sasa tuangalie Yeremia 6:27. Mungu kuna kitu anasema pale ya kwamba ametuweka kuwa kama mnara na ngome kati ya watu wake, ili tuweze kuzijua njia zao na kuweza kuzijaribu. Hiyo inasemaje?
Nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu,
Mungu ametuweka kuwa mnara na ngome kati ya watu wake,
upate kuijua njia yao na kuijaribu.
na tupate kuijua njia yao na kuijaribu. Na kitu ambacho nitaweka sawa ni ya kwamba njia pia huwa inatumika kumaanisha dini. Tumeona pale inasema ya kwamba Mungu ametuweka kuwa mnara ili tuweze kujua njia ya watu wake, watu ambao wanasema wako ndani ya imani, watu ambao wako ndani ya madhehebu tofauti, na tuweze kujaribu. Imani ama njia huwa pia inatumika sawa kama dini. Ayubu 4:6. Kitabu ni cha Ayubu 4 mstari wake ni wa 6.
Kitabu ni Ayubu
4:6.
4:6.
Inasemaje?
Je, dini yako Dini yako Dini yako Sio mataraja yako na matumaini yako Sio huo uelekevu wa njia zako?
Ehe. Ate nini? Ate nini? Sio. Ehe. Sio. Kwa hivyo dini inatumika sawa kumaanisha njia, na njia pia inamaanisha dini.
Na Mungu ametuweka kuwa mnara na ngome ili tuweze kujaribu njia ya watu wake, kuijua njia ya watu wake na kuijaribu, ama kuijua dini ya watu wake na kuijaribu kama bado iko ndani ya ukweli. Sababu Mungu ametupa kazi. Kazi gani? Wakorintho wa pili 13:5. Ametupa kazi ya kujijaribu kama bado tuko ndani ya imani. Hiyo inasemaje?
Wakorintho
13:5.
Wakorintho wa pili 13:5
Inasemaje?
Inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13:5 inasema, jijaribuni wenyewe
Inasemaje? Kumbe kuna kazi tumepewa tujijaribu sisi wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani,
kwamba tumekuwa katika imani,
jithibitisheni wenyewe,
na tunafaa tujithibitishe wenyewe,
au hamjijui wenyewe
labda ikuwe hatujijui sisi wenyewe
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
labda tukuwe hatujui kama Yesu Kristo yu ndani yetu,
isipokuwa mmekataliwa.
Labda ikuwe labda umekataliwa ama tumekataliwa, lakini tunafaa kujijaribu tuone kama tuko ndani ya imani, ili tuone kama Mungu ametukataa ama anatukubali. Na kama anatukataa kwa sababu ya kukaa kwa uongo, basi tutoke kwa uongo tuingie kwa ukweli, ili tuweze kukubalika kwa Mungu. Wakorintho wa kwanza 2:17. Ukweli ndio unaweza kuweka watu huru, sio uongo. Uongo hauwezi weka mtu yeyote huru. Inasemaje?
Inasema wa kwanza
2:17. Wa pili 2:17.
Wakorintho ni wa pili 2:17.
2:17 Inasemaje?
Kwa maana sisi si kama walio wengi
Wanaoligoshia ama kulichanganya
waligoshio neno la Mungu,
wanaoligoshio neno la Mungu,
bali kama kwa weupe wa moyo kama kutoka kwa Mungu mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Tunanena katika Kristo. Tunanena katika Kristo ukweli ama kweli kama ilivyo ndani ya Kristo. Waefeso 4:21. Tunanena kweli kama ilivyo ndani ya Kristo. Hatulichanganyi neno la Mungu na uongo. Kuna wale walio wengi ambao wanalichanganya neno la Mungu na uongo, na hilo halifai, hilo halifai. Hiyo inasemaje?
4:21.
Inasema
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye,
tukafundishwa, yaani ni elimu, tukafundishwa na tuliona hakuna anayefundisha kama Bwana, hakuna aliye mwalimu kama Bwana. Dunia yote inafaa ikubali mafundisho ya Mungu.
Ikiwa mlifundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu,
Ndiyo, kama kweli ilivyo katika Yesu. The truth as it is in Jesus, kama ilivyo katika Yesu. Kwa hivyo ukweli ambao tunazidi kuzingatia ni ulio ndani ya maandiko matakatifu. Kwanza kuna njia ya wokovu, na njia ambayo ni ya wokovu ni kumwamini Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hebu sasa tuangalie. Hebu soma 3:36 Yohana. Tuangalie jambo pale tuweze kujenga hoja. 3:36 kitabu ni cha Yohana.
Amwaminie Mwana
Anayemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo
yuna uzima wa milele, uzima wa milele.
ate huyo yuna
Huyo yuna Asiye
uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali Ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali nini? Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa. Kuna wale wanaomwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, hao wana uzima wa milele. Kuna wale wasiomwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, hao hawana uzima wa milele. Hebu sasa tuangalie duniani, kuna imani ambayo inafundisha ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Inafundisha Mungu hana mwana. Lakini ndani ya Biblia tumeona ya kwamba Biblia imetangulia kusema ya kwamba anayemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, huyo ana uzima wa milele. Asiyemwamini mwana huyo hana uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hebu tupe Qur'ani 6:101. Tuangalie ya kwamba njia ya kupokea uzima wa milele ni kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kuna wengine ambao ni madugu katika kimwili, wanaitwa Waislamu, ambao wanaamini ya kwamba Mungu hana mwana, lakini Biblia ilitangulia kusema Mungu ako na mwana. Na imani yoyote ambayo inakatana na Biblia, basi hiyo ni imani ya uongo. Yaani, wacha uone jinsi ambavyo neno la Mungu ni upanga. Hiyo inasemaje?
6
101.
101. Inasema, Yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi.
Inasemaje? Qur'ani ambayo inasomagwa misikitini inasema ati Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
Inaendelea ikisema, bila ya ruwaza, itakuwaje awe na mwana?
Ati Qur'ani inauliza, yani ina doubt kwamba Mungu itakuwaje awe na mwana
naye hakuwa na mke?
Unasikia dhana potofu. Yaani kwa mujibu wa dini ambayo ni ndugu katika kimwili wanaitwa Waislamu, wanasema ati Mungu ili aweze kuwa na mwana lazima awe na mke. Hiyo ni dhana potofu na huo ni uongo. Nikakwambia neno la Mungu ni upanga, linaingiaga kila pahali, linachoma msitu. Haya maandiko. Hebu sasa tuangalie kwanza hiyo Qur'ani tu itathibitisha ya kwamba shetani yako na kizazi. Sasa kiwauliza madugu hawa ati kama shetani yako na mke, watakwambia hapana. Lakini Mungu wanadai hana mwana ati kwa sababu hana mke. Yaani shetani wa Qur'ani ni kama ako na nguvu kuliko Mungu wao. Mungu wao hawezi pata bila mke, lakini shetani ako na kizazi bila mke. Unaona, hiyo ni mafundisho ya uongo, ni kitu hata hakiwezi ingia akilini. Hebu soma 18:50 Qur'ani. Tuliona Yesu akaleta upanga wa Roho, ambao upanga huu una makali kuliko upanga ukatao kuwili. Na tena upanga huu ni upanga wa Roho, neno la Mungu ambalo pia ni moto ambao unazidi kuangusha kila ngome ya shetani duniani. Ninaona neno la Mungu likifika, basi lazima liweze kupenya kila pahali. Hiyo inasemaje?
Na tulipowaambia malaika, msujudieni Adamu, walimsujudia isipokuwa Ibilisi.
Ndio.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akajivuna amri ya Mola wake mlezi. Akavunja amri ya Mola wake mlezi.
Safiri.
Je, mnamshika yeye na dhuria zake kuwa marafiki badala yangu, hali wao ni adui zenu? Ni ovu mno badala hii kwa wenye kudhulumu.
Tumesikia dhuria. Hebu soma mstari ama soma maelezo yake. Shetani na kizazi chake.
Maelezo ya mstari wa 50 pale chini inasemaje?
Ewe Mtume, watajie mwanzo wa kuumbwa kwao, ili wajue kuwa wao wametokana na udongo.
Ehe, ehe, ndio, ehe,
Basi wasikae wakidanganyika na hayo walio nayo, wakimnyenyekea Iblisi, adui wa baba yao, kwani yeye alikuwa katika majini akajivuna na akamwasi Mwenyezi Mungu.
ehe, ehe, ndio, ehe, ehe, akajivuna,
Basi yawaje baada ya kwisha jua habari zake, mkamfanya yeye na kizazi chake kizazi.
basi, ndio, na ata shetani yako na Sasa swali ni je, ambayo tunaweza wauliza madugu wetu wa Kiislamu, na kama kuna mwenye ako karibu na ni Muislamu, huu mkutano unakuwaga ni wa uhuru, anaweza kuja kujibu hoja zetu. Tunauliza, je, shetani katika Qur'ani tumeona ako na kizazi. Kizazi hiki alitoa wapi ili hali hana mke? Kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke. Lakini shetani anaweza kuwa na kizazi bila ya mke. Kwani shetani wa Qur'ani ako na nguvu kuliko Mungu wa Qur'ani? Tunaona huyo si Mungu wa kweli. Na kile ambacho Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja baadaye, imekuja mwaka wa 610 Yesu akiwa amekuja duniani, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni, mitume wakaishi, kanisa la Mungu likaendelea. Mwaka wa 610 hii Qur'ani ikaandikwa, na iliandikwa na watu. Ngoja kwanza usikie jambo moja kidogo. Hebu soma 74:24 Farisi. Kwanza kitabu hiki ambacho kinasomagwa msikitini sio kitabu ambacho kinafaa kufuatwa, ni kitabu ambacho kinafaa kupigwa marufuku. Kwa nini? Kinafundisha uongo, na tunaangalia kwamba ukweli ndio utaweka watu huru. Hiyo inasemaje? Habari. Sasa tunavyozidi kuangalia ni ya kwamba Biblia ilitangulia, na Biblia ikatangulia kusema ya kwamba Mungu ako na mwana, lakini kulikuja kitabu kingine kwa mchorochoro huko, ikakuja ikaanza kudai ati Mungu hana mwana. Ndio utawasikia hata ukienda Nairobi, utawasikia madugu zetu katika kimwili, kwa sababu si ndugu katika kiimani. Watu wanakataa Yesu si mwana wa Mungu, nataka kuniambia hata ni ndugu kiimani? Hiyo ni uongo. Hao ambao wanaitwa Waislamu, ukiwakuta hata Nairobi utawapata wanahubiri Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hana mwana. Kwanza hao ni watu ambao wanafaa kuhojiwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaongea uongo bila ya kujificha, yaani wanaongea uongo hadharani. Ni kama wale wanafanyaga inaitagwa robbery with violence. Ni mchana tu lakini anaiba. Ni kama hao tu. Hiyo inasemaje?
74.
24.
Na akasema, hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad.
Ehe. Hayakuwa haya Aliyokuja nayo nani?
Muhammad.
Kwa hivyo kitabu hiki Korani alikuja nayo nani?
Muhammad.
Teremka.
Ila ni uchawi.
Ate ulio wapi?
uchawi ulionukuliwa Kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Unasikia? Si ni Korani yao tu. Sasa ndio unaona pahali kuna Uislamu mwingi, uchawi ni mwingi. Siwende Tanzania ama Mombasa. Uchawi ni mwingi. Na kama kuna yeyote anajiitaka Muislamu maeneo ya Kanyayo, aje ya approve ya kwamba kwenye kuna Uislamu mwingi hakuna uchawi, aje atudanganye hiyo. Huo ni ukweli ulio wazi. Kwa nini? Hiki kitabu Ndio naona hata mtume wao Muhammad alirogwa na watumishi wa Mungu hawawezi rogwa. Hebu soma 17:47. Wanamfuata mtume aliyerogwa. Mtume wa Mungu arogwe? Nani umewahi sikia amerogwa mtu wa Mungu? Akina Yeremia, Ezekieli, Yoeli, hao wote hakuna tumesikia alirogwa. Lakini huyu mmoja kwa sababu hakutoka kwa Mungu. Hiyo inasemaje?
17:47.
Ndio.
Tunajua sasa, tunajua sana sababu wanayosikilizia wanapokusikiliza na wanaponong'ona, wanaposema hao madhalimu kuwaambia Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza.
Ehe. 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 Ehe.
Ninyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
Aliye. Kwa hivyo Muhamedi ambaye anafuatwa misikitini alirogwa. Mkitaka udhabiti mwingi tutatoa tu, hiyo ni kudokeza. Hoja zao zenye wanaweka pale ni Muhammad anajaribu kujitetea, lakini hoja iko hapo ya kwamba Muhammad alirogwa. Na ndio unaona sura za mwisho mbili za Qur'ani inaitwa Suratul Falaq na Suratul Nas ziliteremka ili kumsaidia, wanavyodai Waislamu, kumsaidia Muhammad baada ya kurogwa ati aweze kuondoka katika urogi. Hebu sasa tuangalie, kuna elimu ambayo iko duniani ambayo inaaminiwa na wanaovaaga kanzu. Kwanza ukiona mtu amevaa kanzu unamhurumia tu, hata ukisikia saa 11 wanakuamsha na ile makelele yao, Allahu akbar, Allahu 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 akbar, wanaamkaga kusumbua watu hivi, hakuna kitu hapo. Hebu kwanza soma 112 mstari wa kwanza mpaka 3. Aya yenye kukaririwa msikitini ndiyo hii tunayoisoma hapa, na aya yenye kukaririwa katika Ukristo inaitwa Yohana 3:16, inaitwa Yohana, yani ni upendo wa Mungu aliyouthibitisha ama udhihirisha kwa kumtoa Yesu. 3:16 Yohana inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hiyo hata ukimwamsha Mkristo akiwa hata usikizi mwambie sema John 3:16, taisema tu for God so loved the world. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 112:1 mpaka 3. Qur'ani inasemaje? Utarudi pale mwisho, utahesabu sura ya kwanza ya mwisho na ya pili usome ya tatu. Tuangalie kwamba Mungu amezidi kuweza kutufunulia ukweli jinsi ulivyo na kutuondolea kile ambacho ni uongo, tuweze kuelewa ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Hebu soma hiyo 112
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
inasemaje? Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Anaye ndio Ehe. Ehe.
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye.
Ate Ehe. Si unasikia? Hiyo ni mafundisho ya msikitini. Ate Mungu hakuzaa, kwa hivyo hana mwana. Lakini Biblia inasema Mungu kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli. Hebu soma Yakobo 1:18. Yaani hii Qur'ani ilikuja kupiga Biblia. Ngoja usikie. Yakobo 1:18 inasemaje?
Yakobo
1:18.
1 Kwa kupenda kwake
Kwa kupenda kwake Mungu
mwenyewe Alituzaa sisi kwa neno la kweli.
katika Kwa hivyo Mungu wa Biblia alituzaa sisi kwa lakini Mungu wa Qur'ani
neno la kweli, hakuzaa.
Si unaona? Huyo hawezi kuwa ni Mungu mmoja. Na kwa sababu Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na wanadamu, basi lazima kukuwe na kitabu kimoja cha kweli na kingine cha uongo. Na cha uongo ni hiki ambacho kinaitwa Qur'ani. Hebu soma 15:91. Cha uongo ni hiki kinaitwa Qur'ani. Biblia ndio inazidi kusimama kuwa kitabu cha Mungu cha kweli.
Inasema.
Inasemaje?
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyoukusanya Nabii Muhammad.
Ate mkusanyiko wa nini?
Wa uongo aliyoukusanya Nabii Muhammad kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
nani? akadai Yaani wale wote wako misikitini wamedanganywa tu na Muhammad. Alikusanya uongo alafu akadai ni maneno ya Mungu, alafu akaihubiri kutoka Uarabu, alafu ndio baadaye dini ya uongo ikaenea duniani mpaka Kenya iko. Na wanaweza pia, Muhammad alikuwa na njia ya kujitetea, sababu hapo juu anasema ati wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa uongo. Hoja yenye iko thabiti pale ni ya kwamba Qur'ani baada ya kuisoma imejaa mkusanyiko wa uongo. Hebu tuangalie ni uongo kivipi? Na ikiwa kuna mtu ako na swali basi anakaribishwa, unaweza uliza. Huu ni mkutano ulio na uhuru. Hebu soma, tumeona ya kwamba kwanza 112, soma 2:119. Tumeona 112 inasema ya kwamba Mungu wa Qur'ani hakuzaa, hawezi kuwa na mwana. Lakini tunaona Mungu aliyeumba mbingu na nchi kisha akatupa Biblia, yeye ana mwana anaitwa Yesu, ni mzaliwa wake wa kwanza. Na ndio naona ya kwamba kwa mujibu wa dini ya msikitini, wewe ukisema ati Yesu ni mwana wa Mungu, wewe wanaweza kuita makafiri, wewe wanakuita makafiri na kuita kafiri. Hebu soma hiyo 2:116.
Na makafiri
Na makafiri wanasemaje?
wanasema, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake.
Amen. Ndio. Si unasikia? Sisi wanadamu ni kweli ni viumbe, lakini Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ati wewe ukisema Yesu ama Mungu ako na mwana, wanakuita kafiri. Hii ni njia ya shetani ama dini ya shetani ya kuwatoa watu katika ukweli. Kana kuna mtu anasema sio hivyo, karibu kuna maiki. Tutakusaidia tu, utatumia hata maspika zetu uweze kusema sio hivyo, lakini ujenge hoja zako kwa maandiko. Kwa maneno ya akilini hatuwezi kubali hiyo, kwa sababu mdomo haulipiwi kodi. Hakuna kitu mdomo huwezi sema. Unaweza sema hata hii si mti na ni mti. Kwa hivyo kwa hoja za vitabu, dini ya msikitini sio dini ya kufuatwa na watu, ni dini ya kufuatwa na nani? Hebu soma 72:1 mpaka 3 Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa sura Turujini, sura ya majini. Alafu niambie hiki hata ni kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu kikuwe na sura ya majini. 72:1 mpaka 3. Inasemaje?
72.
1 mpaka 3.
Inasema,
Na ndio naona huu kweli ndio shetani haku anataka tufikishe. Si unaona hata on speaker imenyamaza. Sijui kama ni yeye anazikoroga, lakini Mungu amkemee. Inasemaje?
Sema, imefunuliwa kwangu
kwamba Muhammad anaambiwa sema, kul, imefunuliwa kwangu
ya kuwa kundi moja la majini,
ate kundi moja la nini?
La majini.
Na hiyo sura inaitwaje?
Suratul Jini,
Sura ya majini katika Qur'an.
Qur'ani.
Teremka.
Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Lili nini? Ehe. Hakika. Kwa hiyo
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini
majini wakaamini nini?
Qur'ani.
Kwa hivyo kitabu cha majini ni Qur'an.
Qur'ani.
Kitabu cha majini kinaitwaje?
Qur'ani.
Hiki afadhali kifuatwe na majini, si watu. Kama wewe ni mtu, kufuata Qur'ani ni makufuru. Ngoja usikie sasa, elimu ya kusema ya kwamba Mungu hana mwana ni elimu ya majini. Majini ndio wanafundisha ya kwamba Mungu hana mwana. Teremuka na hiyo sura ya majini
Inaendelea ikisema,
ikisemaje?
kwa hivyo tumeamini wala
Ehe. Kwanza ukiamini Qur'ani unakuwa Muislamu.
Muislamu,
Kwa hivyo kuna majini wa Isra, na tutathibitisha kwa andiko hapo chini tu.
Waislamu,
Kwanza endelea kidogo.
wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Na Teremka.
Na kwa hiyo kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Safiri. Ume Ehe.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Ate
Hakujifanyia mke wala mwana.
wala Kwa hivyo fundisho la kusema Mungu hana mwana ni la maji.
Majini.
Fundisho la kusema Mungu hana mwana ni la kina nani?
Majini Waislamu,
Sio la watu. Na majini walisilimu. Mstari hapo hapo 13
13.
inasemaje?
Nasi tulipousikia uongofu,
Ehe. Kwanza ushike hiyo jina nasi, kwa sababu nitakuonyesha waliomtuma Muhammad sio Mungu, bali ni watu wana ama viumbe vinaitwa nasi. Nakumbuke hii ni sura ya majini tunasoma. Kwa hivyo kuna uwezekano aliyemtuma ama waliyemtuma Muhammad ambaye anafuatwa na watu misikitini alitumwa na nasi ama majini ambao wanaitwa nasi. Majini ndio wanaongea hapa. Hebu soma nasi.
Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Ehe. Kwa hivyo majini wakasikia Qur'ani wakaamini. Ukiamini Qur'ani unakuwa nani? Mstari wake 14.
Nasi
Majini wanasema nasi
wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Ehe. Hata wako majini waliofanyeje?
silimu,
Kwa hivyo msikitini majini wanae
wanaenda.
Kwani unataka kusema walisilimu hadi msikiti kwa nini? Si walisilimu? Mbona wasiende msikitini na msikitini ni kwa waliosilimu Waislamu? Hebu tumeona ya kwamba majini wanasema nasi wako miongoni mwetu wamesilimu. Ndio naona Muislamu mtu na hakufai kukuwe na Muislamu mtu, wanaweza kuambia hata kuna jini nzuri na jini baya. Jini nzuri itoke wapi? Na ndio naona Waislamu kufuga jini si dhambi. Kufuga jini kwa Waislamu ni halali. Unaona mambo ya uchawi imejaa wapi? Mombasa, Tanzania, wapi? Kwa hivyo tumeona nasi majini wanaongea, wanasema nasi wako miongoni mwetu majini wamesilimu. Tuangalie, je, Muhammad alitumwa na watu wanaitwa nasi? 4:79 Qur'ani. Mungu sio yeye alituma Muhammad.
Inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Inasemaje? Muhammad Muhammad
Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
hata
Nasi nasi nasi
ate ate na tumesikia wenye wanaitwa nasi ndani ya Biblia ni maji Endelea.
majini. Nasi tumekupeleka kwa watu
Ate Muhammad amepelekwa kwa watu na kikundi kinaitwa na tumeona nasi ni safiri Ehe.
nasi majini kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu shahidi wa kutosha.
Ni Mungu alikuwaga tu shahidi. Si hata wewe ukienda kuiba, si Mungu ni shahidi anakuona? Ama mimi nikutume kwa duka Si Mungu ni shahidi, anaona nikikutuma kwa duka, lakini sio yeye amekutuma, ni mimi. Kwa hivyo Muhammad hakutumwa na Mungu, alitumwa na kikundi kinaitwa Nasi, na tumeona kwa mujibu wa Qur'ani 72:14 wale wanaitwa Nasi ni majini. Kwa hivyo majini ndio walitumika katika kumwamsha nabii wa uongo anaitwa Muhammad. Huyo ni nabii wa uongo, sio nabii wa kweli, na hajatoka kwa Mungu. Kwa hivyo misikiti yote inafaa ifungwe, Qurani zote zichomwe, imani ya Mungu isimame. Na tumeona ya kwamba Qurani imesema ya kwamba wanaosema Mungu ate yako na mwana, hao ate wanadai ni makafiri. Na hii imani ndio ilikuja mbele, ndio ilikuja nyuma, Biblia ilitangulia. Hebu soma 16 Baruani 16:125. Dini zilizotangulia ni dini ya Wayahudi na Wakristo kwa mujibu wa hii Qurani, nao Uislamu ukaja nyuma. Kwanza soma hiyo 16:125. Yaani ukiona mtu ako na kanzu ni mtu wa kuhurumiwa. Na wamama wamejifuga, unaona tumacho tu, kumbe hakuna kitu, ni kuwa tu. Inasemaje?
Waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Safi. Kwa hivyo Muhammad, kuna watu wanaambiwa ajadiliane nao kwa namna iliyo ya iliyo bora.
bora, Hakika
hawa ambao wanaambiwa ajadiliane nao ni akina nani? Teremka pale chini tanibi maelezo ya aya, alafu uanze pale na jadiliana.
Na jadiliana na watu wa dini Zilizotangulia.
zilizotangulia. Kwa hivyo kabla ya Uislamu kuna dini zilizo Ni gani hizo?
tangulia. Katika watu wa Biblia.
Kwa hivyo watu wa Biblia wako na dini zilizo Teremka.
tangulia. Yani Mayahudi na Wakristo.
Kwa hivyo dini ya Ukristo ilitangulia, nayo dini ya Uislamu ikaja nyuma, ikaja kupinga imani ya kweli. Hebu soma 62:3 Farsi. Uislamu ulikuja nyuma, na ulikuja nyuma ili kuweza kupinga ukweli wa Mungu, na wale ambao huwa wanapinga ukweli wa Mungu hao ndio makafiri. Ukafiri ni upingaji, na ndio naona ya kwamba ili feki ikuje, original ilitangulia. Ili Qur'ani ikuje, Biblia ilitangulia ikasema Mungu ako na mwana. Feki ikaja Qur'ani ikaanza kusema Mungu hana mwana. Au ache kitabu cha zamani uamini cha juzi. Kwanza mwenye anadaiwa hata kitabu hicho ni chake, saa hii ako kaburini huko Maka, kaburi lake linalindwa na GSU. Inasemaje?
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
nani? walio Kwa hivyo Waislamu walikuja Ukristo ulitangulia, Uislamu ukaja
nyuma, ulitangulia, nyuma.
Wewe uachane na imani iliyotangulia uingie kwa imani iliyokuja juzi. Na hiyo ndio watu wamebobea. Wengine hata wanaingia kwa kupewa mchele. Sina hapa kama venye msikiti ilifunguliwa, watu wanadanganywa na pilau. Yaani wewe pilau unadanganywa na pilau uingie kwa uongo. Pilau kasahani ndio itafanya upotee uingie jehanamu kwa sababu ya kapilao kasahani. Yaani ni mambo ya kushangaza sana, kwa sababu dini ya Uislamu inawasaidia watu kuingia jehanamu. Wale wote ambao watafuata Qur'ani, finali jahannam khalidina fiha abadan. Yaani dini hii ni ya kuelekeza watu motoni, si ya kukuingiza mbinguni. Hii kuingiza mbinguni aje? Na hata Muhammad mwenyewe hajui vile ambavyo yeye mwenyewe atakavyofanywa. Alafu unaona watu wanasema ati mtume wetu ni Muhammad, ati Muhammad Rasulullah. Hakuna, Muhammad hakutumwa na Mungu. Na kama kuna mtu anasema Muhammad alitumwa na Mungu, kuja uthibitisha, tutakupea mic. Vitabu ziko, Qurani, hadithi, Biblia ziko, ya Kiingereza, ya Kiswahili. Yaani huu ni uongo ambao hakuna mtu anaweza kuutetea duniani. Ni uongo ulio dhahiri, ni dini ya uongo iliyochipuka duniani. Hebu soma 46:9 Qurani 46:9. Hata Muhammad mwenyewe hajui kama atakaragwa, kama atachomwa, kama atakatwakatwa, yeye hajui. Alafu wewe unafuata mtu mwenye hajui. Yaani ni kipofu anaongozwa na kipofu. Kipofu akimfuata kipofu, wote watatumbukia shimoni. Hiyo inasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya
Yeye Muhammad anasema yeye si kiroja mpya katika mitume,
katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa.
Hebu sikia. Yeye hajui, yani ate na wanadai ate ni mtume wa Mungu na hajui atakavyofanywa.
Nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hata wale Waislamu wanamfuata Muhammad anasema yeye hajui vile watakavyofanywa.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu.
Si unasikia? Yaani, na kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba yeye mwenyewe hajui na pia hajui vile wanaomfuata watakavyofanywa. Ni kipofu akimfuata kipofu. 15:14 Mathayo. Kipofu akimfuata kipofu, watu wakimfuata Muhammad watatumbukia wapi? Sababu si yeye amesema hajui kile atakachofanyiwa. Lakini wale wanaomfuata Yesu, Yesu anasema ya kwamba nimeenda kuandalia mahali na nikisha kumaliza nitawakujia ili mahali nilipo pia nanyi muwepo. Yaani watu wanamwacha Yesu wanaenda kufuata mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajui kile atakachofanyiwa siku ya kiyama. Hiyo inasemaje?
Inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Safiri wote Tumeona kipofu akimuongoza kipofu, wote watatumbukia shimoni. Na kuna watu saa hii duniani wanatafuta njia ya kufika kwa Mungu, alafu wanaingia kwa uongo, wanamfuata Muhammad ambaye tumeona pia naye hajui kile atakachofanyiwa. Kwa hivyo ni kipofu kwa mambo ya mbinguni, kwa kile atakachofanyiwa, alafu hata watu wanamfuata. Na Qur'ani imekwisha kuweka hukumu vile ambavyo Waislamu wanaume kwa wanawake kile ambacho watakachofanyiwa. Hebu soma 47:19. 47:19 Qur'ani. Inasemaje?
47.
19.
47:19.
Inasemaje?
Inasema, jua ya kwamba Hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
aje Ehe. Ndio.
Naomba magufira dhambi zako
Kwa Muhammad. Kwa hivyo ako na
dhambi.
Mtu ako na dhambi anaendaga mbinguni? Muhammad anaambiwa omba magufira kwa dhambi zako
Na dhambi za Waislamu wanaume
na dhambi za Waislamu wanaume
na Waislamu wanawake,
na Waislamu wanawake.
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Kwa hivyo Muhammad yako na dhambi, Waislamu wanaume wako na dhambi, Waislamu wanawake wako na dhambi, na Mungu anajua mahali pao pa kwenda. Ni wapi hapo? 1971 Qurani. Tuangalie ni wapi hapo ambapo Mungu anasema Waislamu watakwenda. Na hizi ni vitabu zao tu.
19
71.
1971 inasema,
Inasemaje?
wala hakuna yoyote katika nyinyi
Hakuna yeyote katika nyinyi
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
hiyo Kwa hivyo mahali pao pa kwenda ambapo tumesikia Muhammad anaambiwa aombe magufura kwa dhambi zake, dhambi za wanaume Waislamu, wanawake Waislamu. Kumbe Mungu anajua mahali pao pa kwenda, na anasema hakuna katika wao isipokuwa ni mwenye kuingia jehanamu, sio mbinguni. Kwa nini wamemkataa Yesu mwana wa Mungu aliye njia ya kweli? Maliza andiko hilo kwanza.
Inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Waislamu Labda saa hii wako hai Waislamu watoke misikitini, watoke kwa imani ya uongo, waingie kwa imani ya kweli ya Ukristo. Lakini wakidumu katika dini ya Uislamu, Qurani inasema, soma.
Ni wajibu wa Mola wako.
Anza.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, yani motoni.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha kuhukumiwa.
aliyo Kwa hivyo hukumu imekwisha kuwekwa. Wale ambao watadumu katika dini ya Kiislamu, ukifa Muislamu finali jehanamu. Ndiyo Qurani hiyo. Na kwa nini wahukumiwe kuingia motoni? Kwa sababu walimkataa mwana wa Mungu. Hebu soma 3:17 Yohana 3:17 18. Dhambi ya dini ya Kiislamu ni kumkataa Yesu mwana wa Mungu. Wewe unataka watu wenye wanamkataa Yesu hata si mwana wa Mungu tucheke na wao? Lazima tuseme ukweli jinsi ulivyo bila kuogopa, sababu waoga hawezi ingia mbinguni. Apitie wapi? Hiyo inasemaje?
3:17.
Yohana.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
ili Ndio.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Hamwaminie Yesu hahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyeamini Na tumepata dini ya Kiislamu, Qurani inafundisha Mungu hana mwana.
Mwana.
Kwa hivyo wamwamini mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hukumu inawakalia. Asiyemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa. Na ndipo tunaangalia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hata kabla ya dunia hii kuwepo Yesu alikuwako akiwa mwana wa Mungu. Hebu soma Yohana wa kwanza 4:14. Najua hata hii Wakristo wengine hawajui. Wanamjua Yesu wakati alipofanyika mwili kwa njia ya Mariam. Hiyo ndio wanamjua.
Lakini Yesu hata kabla ya dunia hii kuweko, Yesu alikuwako na alikuwa mwana wa Mungu. Yesu si kiumbe, bali ni mzaliwa wa Mungu, ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu. Hiyo inasemaje?
Yohana wa kwanza.
4:14.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana.
ya kwamba Baba amemtuma nani?
Mwana.
Kwa hivyo Yesu akitumwa duniani alikuwa mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Baba amemtuma mwana
kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kila akiria ya kuwa
Kila anayekiri ya kuwa
Yesu ni mwana wa Mungu,
Yesu ni mwana wa Mungu,
Mungu hukaa ndani yake,
Mungu hukaa ndani yake, Naye ndani ya Mungu.
naye ndani ya Mungu.
Si unaona? Kumbe njia ya Mungu akae ndani yako nawe ukae ndani ya Mungu ni kukiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Si unaona vile dini hiyo ya misikitini ya Kiislamu inapoteza watu? Kwa sababu wasipokiri Yesu ni mwana wa Mungu, wataokolewa aje? Wataokolewaje? Si unaona ni dini tu ya Muhammad aliyokuja nayo ya kudanganya watu, sababu hii ni dini ya Muhammad. Hebu soma 10:104 Qurani 10:104. Hii ni dini ya Muhammad, si ya Mungu. Sasa wewe dini ya mtu unafuata ya nini? Stock. Watu wamejifanya stock ya Muhammad. Kama vile ukiwa na duka yako unaweka stock hapo, unaweka mahindi, unaweka maharagwe, unaweka nini. Ndio watu wanaoingia msikitini ni stock ya Muhammad. Wamefugwa kwa uongo ati Mungu hana mwana. Huo ni uongo. Inasemaje?
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu.
Ati Muhammad anasema dini ya nani?
Yake.
Kwa hivyo Uislamu dini ya nani?
Ya Muhammad.
Sio ya nani?
Ya Mungu.
Hizi ndio si dini, hizi dini ya Mungu. Hii ni dini ya Muhammad. Hebu sasa tuangalie ya kwamba Uislamu kwanza umepata kuingia nchini juzi na hata Kenya juzi. Hebu soma 12:19 Qurani. Ilikuja na Muhammad, sio mtu mwingine, si Mungu alileta, Muhammad tu. Na huyo ndio peke yake anakataa ati Mungu hana mwana. Hakuna nabii mwingine mpaka wale wa zamani waliyekataa kwamba Mungu hana mwana. Ni huyu tu duniani, huyu tu nabii wa uongo. Na Yesu alikuwa ametabiri ndani ya Mathayo 24:24 ya kwamba kutakuja manabii wa uongo na watadanganya wengi, na nabii Muhammad akaja na amedanganya wengi tayari. Takribani watu bilioni 2 wanaingia misikitini, 2 billion people. Hiyo si mchezo wako kwa uongo. Yaani hiyo kwa mujibu wa maandiko ya Mungu, unajua already wanajiandaa kuingia jehanamu. Hiyo ni huzuni kubwa sana. Ndio unaona hatuwezi nyamaza, lazima tukuje tuseme ukweli huu wazi wazi, ili kama kunaye ambaye anaingia misikitini asikie ukweli huu aache kuingia huko, kwa sababu huko ni uongo peke yake atapata. Hebu kwanza soma hiyo.
12:19. Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Maelezo yake, msafara huu ulikuwa ni mgani?
Inasema unaona Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Unaona kufanyaje? Kabla ya kuja dini ya Kiislamu kuuzana kulikuwako miaka 4000.
Aliyokuja Nabii Muhammad.
nayo Kwa hivyo nani aliyekuja na Uislamu?
Nabii Muhammad.
Sasa unafuata dini ya mtu. Ni kama vile wengine wamefungua makanisa, mwingine unasikia mpaka anaita kanisa yake helikopta. Watu wanaacha kanisa ya Mungu, wanaenda kwa makanisa ya watu, wanafuata watu. Ndio hivyo ilivyo wa huyu ambaye anaitwa Muhammad, na alikufa anagojea kufufuliwa na Yesu ili aambiwe wewe ni wa motoni ama wewe ni wa mbinguni. Kama alikufa mwenye dhambi, basi ni wa motoni jehanamu. Lakini kama alikufa akiwa mtakatifu, akiwa ndani ya Yesu, lakini hiyo ni ya Mungu tunamwachia, basi ataamuka katika ufufuo wa uzima. Hiyo ni ya Mungu, tunamwachia, hatumkatii kauli. Hapana, tuwezi kalia kiti cha Mungu. Kile tunasoma ni vile ambavyo vitabu vimeandikwa. Tunasoma vitabu jinsi ambavyo vimeandikwa. Sasa tuangalie njia ya wokovu iko ndani ya Yesu. Hebu soma kitabu kinaitwa Yohana wa kwanza 5:10. Yohana wa kwanza 5:10
Inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu
inasemaje? Yeye anayemwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu
Asiyemwamini Mungu,
amemfanya kuwa mwongo.
Mungu anathibitisha ya kwamba Yesu ni mwanawe. Wasiomwamini mwana wa Mungu, wasiomwamini Mungu wamemfanya Mungu kuwa muongo. Ndio hii dini ya Kiislamu inamfanya Mungu kuwa muongo. Mungu mwenyewe ndiye anasema Yesu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Teremka.
Inaendelea ikisema, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kwa hivyo Mungu amemshuhudia nani?
Mwanawe.
Mungu amemshuhudia mwanawe. Safiri.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Na huu ndio ushuhuda Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu
na uzima huu umo katika mwanawe.
umo katika nani?
Mwanawe.
Kwa hivyo wale wasiomkubali mwana hawana huo uzima.
Uzima.
Hiyo ndiyo hasara kubwa ya kuingia msikitini. Hasara ya kusilimu ni ya kwamba hautakuwa na uzima ndani yako, kwa sababu Qurani itakufundisha Mungu hana mwana. Elimu ya msikitini itakufundisha Yesu si mwana wa Mungu. Kumbe ni shetani, kwa sababu anajua uzima huko ndani ya Yesu mwana wa Mungu, anakuondoa uzimani. Wewe ni shauri yako wewe utakaye kubali kudanganyika na uongo. Na ndipo unaona ya kwamba maandiko matakatifu yamejaa ukweli wa Mungu. Hakuna uongo katika neno la Mungu. Ndipo unaona ya kwamba neno hili, maandiko haya matakatifu yametoka kwa Mungu na yamethibitisha Mungu ako na mwana. Hebu soma Mathayo 17 mstari wa 5 tunapozidi kutamatisha. Labda kukue kuna mtu ako na swali, basi atakaribia aweze kuuliza swali na litaangaliwa kwa mujibu wa vitabu. Tutaweza kulijibu kwa mujibu wa vitabu kwa uwezo wa Mungu. Hiyo inasemaje?
17.
5.
Alipokuwa katika kusema,
Petro alipokuwa katika kusema nini?
tazama, Wingu jeupe likawatia uvuli, tazama, Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, Huyu Ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, Msikieni yeye.
na nini? ikisema aje? nani? Yesu msikie. Huyo ni Mungu. Anasema huyu Yesu ni mwanangu. Sasa wewe ni nani uliye mwanadamu kuja kupinga Mungu? Mungu anasema Yesu ni mwanawe, wewe uliye mwanadamu unakuja kupinga Mungu.
Labda ukuwe umetumwa na shetani. Mungu anasema Yesu huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo tunafaa kumsikiza Yesu. Na je, Yesu alisema kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Yohana 10:36. Tumlisikilize Yesu sasa. Je, Yesu ulisema wewe ni mwana wa Mungu? 10:36 Yohana inasemaje?
36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia na kufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
akamtuma ulimwenguni, kwa nini? Kwamba hata Yesu alisema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mungu ameshuhudia Yesu ni mwanawe. Yesu pia yeye ameshuhudia yeye ni mwana wa Mungu. Sasa nani huyo mwingine atakuja kupiga? Mwenye kupiga ndiye anaitwa kafiri. Na huu ndio ukweli ulioko ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Labda wale wanaotaka kukaa katika uongo basi ndio watafumba macho yao ama masikio yao wasijue ukweli. Na kazi ya kufumba watu macho yao wasione utukufu wa Kristo ni kazi ya shetani. Hebu soma Wakorintho wa pili 4:4. Wakorintho ni wa pili 4:4.
Wakorintho
Wa pili
inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
ambao ndani yao wasi Kwa hivyo shetani amepofusha fikra zao wasioamini,
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo,
isiwazukie nuru ya injili wa utukufu wa
Kristo aliye sura yake Mungu.
Aliye sura yake nani?
Mungu.
Aliye sura yake Mungu. Kwa mujibu wa Qurani inasema ati Mungu wao hafanani na kitu chochote. Lakini Mungu Yesu alikuja kwa sura ya baba yake. Alikuja kumfunua baba yake. Alikuja kwa mfano wa baba yake. Hebu soma Wakolosai 1:15. Ukisikia Mungu ambaye hafanani na kitu chochote, hiyo labda ikuwe ni jini. Huyo hawezi kuwa Mungu wa kweli. Mungu wa kweli, Yesu alikuja kwa mfano wake na kwa sura yake. Yaani Yesu alikuja kumfunua Baba, Mungu wa mbinguni. 1:15 Wakolosai.
Wakolosai
1:15.
Inasema,
Inasemaje?
Naye ni mfano wa Mungu.
Yesu ni mfano wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Qur'ani inawadanganya ati Mungu hana mfano.
Mfano.
Hana anayefanana na
naye.
Yesu ni mfano wa Mungu Asiyeonekana.
asiyeonekana.
Kuna Mungu ambaye hajaionekana. Na Yesu ni mfano wa Mungu huyo asiyeonekana. Maliza.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza. Na imani ambayo itakusaidia kuingia uzimani ni kumwamini Yesu mwana wa Mungu. Maliza na 3:36 Yohana, alafu tufunge. Yohana 3:36 tunapomalizia.
Inasema,
Inasemaje?
Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele.
Asiye
Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Kwa hivyo anayemwamini Mwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hana huo uzima ndani yake, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia, kumaanisha ataingia motoni. Yesu peke yake ndiye Mwokozi. Ndani ya Yesu ndiko peke yake kuna uzima. Yohana 14:6 inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu, na Baba ako mbinguni. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza fika mbinguni asipopita kwa njia ya Yesu. Kwa hivyo wanadamu wote wanafaa wamkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu, waachane na dini za uongo, imani za uongo, bali wakubali kweli, na ni kweli iliyo ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mwingine anaweza kuokoa ulimwengu. Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ni kama tukimaliza na andiko moja ya mtumishi, wanadamu wakafanya dhambi, Yesu akaja kwa ajili ya kuweza wanadamu hao wasamehe dhambi zao. Hata kama uko maeneo haya na uko na dhambi, baada ya wewe kumkubali Yesu, dhambi zako zitafutiwa bali uweze kukua kiumbe kipya, upewe maisha mapya ndani ya Yesu, uweze kuendelea na safari ukifanya mapenzi ya Mungu peke yake. Yohana wa kwanza 2:1 na mstari wa pili. Some andiko la mwisho kabisa, inasemaje?
Yohana 2 2
wa kwanza 2 mstari ni wa kwanza mpaka wa pili.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini kuliondokea manabii wa uongo.
Yohana wa kwanza sura ni ya pili mstari ni wa kwanza na wa pili.
Yohana wa kwanza,
sio Petro. 2:1.
Watoto wangu wadogo,
watoto wa Mungu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Kwa hivyo maandiko ya Mungu tumepewa ili tusitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo,
Yesu Kristo mwenye haki.
Mwenye haki.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Yesu ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo Yesu ndiye kipatanisho. Na tuliposoma ndani ya Qur'ani 47:19 ikarekodi Muhammad yako na dhambi, wanaume Waislamu wako na dhambi, wanawake Waislamu wako na dhambi. Kumbe aliye kipatanisho cha dhambi zetu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata Waislamu wanafaa kufahamu hiyo. Yesu ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, na sio dhambi zetu tu, bali ni dhambi za ulimwengu wote. Yesu ndiye Mwokozi, hakuna mwingine anayeweza kuwaokoa wanadamu. Ni Yesu Kristo peke yake aliye mwana wa Mungu. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, na kushukuru wewe ambaye uliumba mbingu na nchi na vyote vikaavyo duniani hata na wanadamu. Ni vyema kwa sababu umetupa nafasi hii ya kuweza kulipeperusha neno lako, kuwa pamoja nasi, utujalie neema, utuepushane na yule mwovu shetani zaidi, utujalie uweza kuzidi kunena yaliyo kweli, utujalie uweza kuwafanya wengi waufahamu kweli, na hata walio ndani ya uongo, Baba wetu uje wajalie kutoka katika uongo. Tusaidie imani yako kuamini Yesu mwanao iweze kujaa ndani yetu, ijae ndani ya kila mwanadamu aliye ndani ya dunia nyakati za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen.